Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo azidi kupewa sifa sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi hii tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Neema ya Mungu imetukusanyisha tena pamoja, na ni siku njema kabisa hii, ni siku nyingine, ni siku ya ushindi kabisa katika Kristo Yesu. Na tumemaliza wiki kwa jina la Yesu, tunaanza wiki nyingine tena kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ushindi wetu ukiwa umesimama katika damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi, na kwa ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the Way, na kukaribisha kabisa kwa moyo wa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameukusudia unasema ya kwamba tambua ya kwamba adui ameshaharibiwa na kazi zake zimeshaharibiwa, na ufahamu wako wa kujua hili ndio ushindi wako wa kutembea nao hapa duniani. Kujua hili kimaandiko, kineno la Mungu, na ukasimama hapo kwa imani ndio ushindi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua wengi wanajuhudi katika maombi, wengi wanajuhudi katika mifungo, lakini hii yote ukiwa na juhudi navyo ukakosa maarifa ya neno la Mungu, ukakosa kujua haki zako, haki ni bure, hutosonga mbele, utakuwa unatumia nguvu sana katika kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wakati mafanikio tayari yapo ndani ya Yesu. Amen. Nitafungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru. Hakika wewe ni Baba yetu wa mbinguni na duniani. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliye mfalme wetu, uzima wetu, nuru yetu, wokovu wetu na neno letu la uzima. Sisi tumekusanyika tena, ni sisi watoto wako Bwana, wateule wako, wanafunzi wako. Baba, tunasema asante kwa nafasi uliotupa. Umetupa tena nafasi, uhai huu, pumzi huu hii tulio nayo, hakika Bwana Yesu ni wewe. Tunasema asante kwa kutushindia vita vya siri na vya wazi. Asante kwa kutuokoa na mitego yote ya mwovu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kutufanya kutembea kwa ushindi kabisa na ujasiri ndani yako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Hakika neno lako ni amina na kweli. Ndani yako sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu, na kwa damu yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, sisi tumeshinda, tunashinda na tumezidi kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Baba, tunasema asante kwa ushindi wa damu yako maishani mwetu, kila eneo la maisha yetu. Hata sasa Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza, umetutendea makuu. Tazama Baba, katika agano la damu yako mtumishi wako umenisimamisha tena, umenipa kibali hichi na neema hii Bwana. Baba, katika jina la Yesu naingia kwenye kiti chako cha rehema na neema, ninaingia na damu yako ya sadaka Bwana Yesu, na nikiwa nimelibeba kanisa lako, wateule wako, watoto wako wa pande zote za dunia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakusihi Baba, msamaha wa damu yako juu yangu na juu ya wateule wako wa Bwana. Uturehemu Bwana, utusamehe sisi popote tulipokosea, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninakusihi Baba wa mbinguni, damu yako ya agano jipya ikatusafishe na kututakasa katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kutembea katika nuru yako, katika agano la damu yako Bwana. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kutupa nafasi. Baba, sema nasi kama ulivyokusudia kusema nasi, na ushindi wa neno lako ukazidi kudhihirika juu ya kila mmoja wetu, ule msingi ulio imara ambao hakuna wa kuondoa wala kutikisa. Msingi ni neno lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wewe ndiwe msingi, ndiwe jiwe kuu la pembeni Bwana.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa wengine ni kikwazo, lakini sisi Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa neno lako la uhai, neno lako la ufalme ambalo sasa Baba tunakwenda kulisikia. Roho Mtakatifu wa Bwana, takasa mioyo yetu, takasa akili zetu, fahamu zetu, tupate kuyaelewa maandiko. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, tufunulie neno lako, funua ufahamu wetu, akili zetu, macho yetu, masikio yetu, tupate kuelewa maandiko katika jina la Yesu. Na utusaidie Bwana, neema yako isitupungukie, tusiwe wasikiaji tu, bali pia watendaji na watembeaji katika msingi wa neno lako. Sante Baba, na jina la Bwana Yesu lizidi kutukuzwa kupitia kila hatua ya maisha yetu. Baba, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Kila inapopita inapita katika agano kuu la damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna falme za giza wala mamlaka za giza wala wakuu wa giza wala wakuu wa anga wala majeshi ya mapepo mabaya, mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho, wala shetani na mawakala wake wote watakaoweza kujiinua kupinga kusudi la Mungu aliyolikusudia kupitia neno lake hili, kupitia ibada hii. Na kwa jina la Yesu Kristo ninawafunga na kuwaangusha chini kwa nguvu ya jina la Yesu, na kila fikra kinyume na mapenzi ya Mungu ninaiangusha chini kwa jina la Yesu. Kila ngome ya mawazo kinyume na mapenzi ya Mungu ninaiangusha chini kwa jina la Yesu, nikiteka nyara kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, fikra zote na kuzihamisha sasa zipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Fikra ukamtii Kristo sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, na kwa jina lako Yesu tunaomba na kupokea. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina ujumbe mfupi juu yako, lakini utakwenda kukutoa imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Utakwenda kukupa hatua nyingine kabisa na ushindi utaonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema amen. Somo: adui kashaharibiwa na kazi zake zimeshaharibiwa. Naomba uangalie hili neno kashaharibiwa, ameshaharibiwa, kazi pia zimeshaharibiwa. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunalitarajia, ni jambo ambalo limeshafanyika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni jambo ambalo limeshafanyika, ni sisi kulipokea, na wengi wanashindwa kulipokea kutokana na misingi ya mafundisho ambayo wamekuwa wakikuwa nayo. Na Roho wa Mungu atusaidie sana kwa neno hili. Bwana Yesu apewe sifa sana, watoto wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Adui ameshaharibiwa na kazi zake zimeshaharibiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unisamehe kidogo hapa, ninaona naweka Biblia yangu sawa. Haya, hapo tupo sawa kabisa. Adui ameshaharibiwa na kazi zake zimeshaharibiwa. Sasa ili mimi na wewe tutembee kwa ushindi hapa duniani, ndiyo maana huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai ameshamharibu adui na kazi zake zimeharibiwa. Kwa hiyo kuamini kwako ndio ushindi wako. Usipoamini, yaani wewe ukiwa unatembea na mafundisho ya kukandamizwa kwamba shetani yuko juu yako, kazi zake ziko juu yako, ndio maana unatembea unakuwa ni Mkristo asiye jasiri, unakuwa ni Mkristo asiyejielewa, na unakuwa ni Mkristo ambaye ana juhudi nyingi kwa Mungu, lakini si katika maarifa. Sasa huoni matokeo ambayo wengine tunayaona. Kwa niko hapa kwa neema ya Mungu kukufundisha hili. Adui ameshaharibiwa na kazi zake zimeshaharibiwa, ili mimi na wewe tutembee kwa ushindi hapa duniani.
Unisikilize mtoto wa Mungu, sitochoka kukwambia kwamba kufahamu na kuamini kwako juu ya kile Bwana Yesu alishakifanya kwa ajili yako ndiyo kujitambua kwako na ndiyo ushindi wako hapa duniani. Kufahamu na kutambua kwako kile ambacho Bwana Yesu alishakifanya kwa ajili yako ndiyo kujitambua kwako na ndiyo ushindi wako hapa duniani. Yaani, kwa nini Bwana Yesu aje duniani? Na kwa nini huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai apitie aliyoyapitia kwa ajili yako wewe? Kwa nini? Sasa kila jibu unalolipata kwa neno la Mungu kupitia hili swali ndio ushindi wako wa kila siku hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakika ukiwa na ufahamu huu hautaonewa na adui kamwe. Hautaonewa na adui yoyote yule, hautaonewa na shetani, hautaonewa sijui na mizimu, hautaonewa na wachawi wala mapepo, hautaonewa na magonjwa, hautaonewa na kupungukiwa, umasikini, hautaonewa na umauti. Hayo yote sio fungu lako wewe, wala mwanadamu awaye yote hatokuonea wewe. Wewe mtoto wa Yesu ambaye utapata ufahamu wa kujitambua, ukajiamini katika Kristo, ukaliamini neno la Mungu, ukaamini juu ya kile huyu Bwana unayemwita Bwana, unayemwita Bwana Yesu asifiwe, amekuja kwa ajili yako. Kwa nini aje kwa ajili yako? Amekuja kufanya nini duniani kwa ajili yako? Alipitia nini kwa ajili yako? Kwa hiyo imani hii unaipata kwa wewe kulisikia neno la Kristo na kuliamini na kutembea nalo. Sasa leo tujifunze, adui ameshaharibiwa na kazi zake zote zimeshaharibiwa, ili mimi na wewe tuwe huru, tutembee kwa ushindi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linatuambia, kwa kusudi hili mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa ukisoma neno la Mungu, lisome kwa kutafakari, lisome kwa utaratibu. Kama neno la Mungu linasema mwana wa Mungu alidhihirishwa, kwa ameshadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kudhihirika kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kufunuliwa kwa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kazi zote za shetani Ibilisi zimeharibika kwenye maisha yetu, zimeshaharibiwa, zimeshavunjwa vunjwa, zimeshateketea, zimeteketezwa, zimebomolewa. Kumbuka ni nani amefanya? Ni Yesu huyu Mungu Baba aliyemdhihirisha kwetu. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma kwetu. Kwa hiyo Yesu amekwisha dhihirishwa, amekwisha funuliwa maishani mwetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Waibrania 2:14 neno la Mungu linatuambia, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye Yesu naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hii hapa neno linatuambia kwa njia ya mauti yake huyu Bwana Yesu amemuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, yaani Shetani. Sasa mimi niko hapa kukuuliza swali. Unaposoma neno hili, kazi za shetani zimeharibiwa, hazijaharibiwa? Zimeharibiwa. Na hii tunaithibitisha katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 3 na wa 8. Na huyu shetani Ibilisi ameharibiwa au hajaharibiwa? Ameharibiwa. Na hii tunaithibitisha katika Waibrania 2:14. Je, unaamini hayo?
Utasema ndiyo Mama Eli, ninaamini. Basi kama unaamini, tembea ndani ya neno hili, ukijitambua ndani ya neno hili kwamba shetani ibilisi ameshaharibiwa, ili mimi na wewe tuishi kwa uhuru na ushindi maisha yetu yote hapa duniani. Sasa kwanza kabisa, kama upo ndani ya Yesu, embu ondoa fikra na ngome hizo za mawazo ulizojengewa na mafundisho ya upotofu kwamba shetani ana nguvu kukushinda. Yaani hili lazima wewe mtoto wa Yesu ushinde hizo fikra. Kwa nini Mama L? Kwa sababu ya haya maandiko hapo niliyokuambia, na andiko lingine ninalokupa hapa ni Luka 10 mstari wa 17 na mpaka wa 19. Kumbuka neno la Mungu linatuambia tutaijua kweli. Kweli ni neno la Mungu na hii kweli ndio inatuweka sisi huru. Luka 10 mstari wa 17 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Bwana Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sikiliza, tumepewa hii mamlaka. Neno la Mungu linasema Bwana Yesu ametuambia hivi, tazama, yani uwe makini, fungua macho yako, fungua ufahamu wako, tazama, pay attention. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa nakuuliza wewe unayenisikiliza, una amri umepewa au hauna amri? Una amri juu ya nyoka. Nyoka ni shetani ibilisi. Una amri juu ya nge. Nge ni kazi zake za shetani, kazi zote za shetani zinazoleta maumivu makali kwenye maisha ya mwanadamu, kama magonjwa, umauti, taabu, umasikini, kudharauliwa, kukosa furaha, kukosa amani na yote yanayofanana na hayo yaletayo maumivu juu ya maisha yako, una amri ya kuyakanyaga. Na huyo baba ya hayo, yaani Ibilisi, baba ya hayo mabaya, pia Yesu anasema, tazama, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Sasa Wakristo wa sasa hivi wanadhani amri hii anayo mtumishi tu, au amri hii wanayo wenye vyeo fulani wanaoitwa majina fulani. Sikiliza, una amri wewe ndani ya Yesu Kristo, jitambue. Wengine wanadhani mwenye amri hii ni nabii, ni mtume, ni sijui mwalimu, ni nani. Wewe pia jitambue. Wapendwa, wakati umekwisha. Yesu Kristo yuko mlangoni. Na nyakati hizi ni nyakati za Mkristo kutolewa kwenye imani, ile imani ambayo msingi wake ni msalaba wa Yesu, msingi wake ni ukombozi wa damu ya Yesu. Unatolewa huko, unaingizwa kwenye imani nyingine. Sasa hili ni somo ambalo tunakwenda kujifunza, litafuata, lakini niko hapa kukwambia, hebu jitambue. Yaani natamani hata nikutikise hivi uone kweli ya neno la Mungu ambayo inakuweka huru. Sasa umepewa haya mamlaka. Sasa mimi na wewe tulio wanafunzi wa Bwana Yesu tumepewa amri. Amri maana yake mamlaka, maana yake ni nguvu ya kumkanyaga nyoka. Nimekwambia nyoka ni shetani, na nge, nge ni kazi zake zote ziletazo maumivu kwa mwanadamu. Kwa chochote kinachokuletea maumivu ni nge. Una uwezo wa kukanyaga, una mamlaka, una nguvu, na nguvu zote za yule adui.
Tena Bwana Yesu hakuishia hapa, akasema hivi, tena msiwe na wasiwasi, kwa sababu hakuna kitu kitakachotudhuru, hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi nina amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake ninamkanyaga shetani na mawakala wake na mambo yake yote, ukiwemo ugonjwa huu ninaukanyaga, kudharauliwa, taabu, mauti, wala hakuna kitu kitakacho nidhuru. Nina amri mimi ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Sasa hebu niambie, mamlaka hayo umepewa, nguvu hizo umepewa. Sasa nakuuliza, je, kwa neno hili unaamini adui na mateso yake na nguvu zake wako chini ya miguu yako? Jijibu. Je, unaamini hapa duniani wewe hakuna cha kukudhuru? Kumbuka, ushindi wa hatua za maisha yako hapa duniani unategemea imani yako juu ya kile Yesu Kristo ameshakufanyia. Sasa usichukuliwe na mafundisho mengine manyonge ya kukufanya mnyonge, ya kukufanya unyong'onyee, ya kukufanya mtumwa wa watu, ya kukufanya usujudie watu badala ya kumsujudia Mungu. Usichukuliwe na mafundisho yenye kukupa hofu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni lazima ujenge msuli wako wa neno la Mungu, usimame imara, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza we mtoto wa Mungu unayenisikia, ukiishi kwa kuto kuijua kweli ya neno la Mungu, usipojua ni nini Yesu amekuletea hapa duniani, basi hata mchawi anayejifunza uchawi atakuonea. Hata paka nyau nyau anayepita juu ya paa la nyumba yako atakunyima usingizi, kwa sababu hujitambui, hujijui, hata mamlaka uliopewa hujui. Hata maneno tu ya watu ya vikao vyao yatakufanya ukose amani. Kumbuka, neno la Mungu unalolisikia, unalolisoma, usipolichukua kama lako, usipoliamini na kutembea nalo, halitakuletea matokeo yoyote maishani mwako, halitaleta mabadiliko yoyote maishani mwako, wala halitaleta ushindi maishani mwako. Hii ukumbuke kila wakati unapolisoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, usipolichukua kama lako, usipoliamini na kuanza kutembea nalo, halitoleta mabadiliko yote. Utatuona sisi tunaoamini tunazidi kupanda juu, hakuna ubaya unaotugusa. Na wewe leo ufunguke katika jina la Yesu, akili zako zipate kufunguka na kuelewa neno la Mungu. Sikiliza, shetani anawaogopa sana watoto wa Bwana Yesu wenye kujielewa na kutambua haki zao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na haki zetu sisi zinapatikana katika Biblia. Hii ndiyo katiba ya mtakatifu hapa duniani. Hii ndiyo katiba ya wewe mtoto wa Yesu hapa duniani. Maana yake hivi, mtoto wa Mungu, kama haujijui ndani ya Yesu Kristo una haki ya kuwa na uzima, basi roho ya magonjwa itakuonea. Na kama haujijui ndani ya Yesu Kristo una haki ya kupata ulinzi, basi ajali zitakuchezea chezea. Kama hujijui ndani ya Yesu Kristo una haki ya kutopungukiwa, basi roho ya uhitaji itakuonea. Kama haujui Bwana Yesu alishakuambia malango ya kuzimu hayatakushinda, basi malango haya, malango ya adui yatakuonea. Na wakati wewe ndo unatakiwa umiliki malango ya adui, maadui zako wakupe kisogo, uwatafute na usiwaone. Ndivyo neno la Mungu linavyoniambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, Matendo 17 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, kwa maana ndani yake Kristo, ndani yake Bwana Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Unaliamini hili neno? Unaamini kwamba wewe ndani ya Yesu Kristo unaishi, unakwenda na kuwa na uhai wako? Sasa kwa aliyelitambua neno hili na kutembea nalo, haogopi chochote hapa duniani, maana anajijua yuko ndani ya Bwana Yesu. Kwa hiyo kabla hawajakugusa wewe, wanamgusa Yesu kwanza. Umenielewa? Elewa tu kwa jina la Yesu. Yaani elewa upate kutembea katika ushindi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Wapendwa, tumezaliwa na wazazi wetu, lakini pia tunazaliwa mara ya pili na Mungu, ambapo maana yake ile siku tunaomwamini Yesu na kumkiri na kuamini huyu Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yetu, neno la Mungu linasema tunazaliwa mara ya pili. Na neno la Mungu linasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yaani roho wa Mungu anatuzaa sisi mara ya pili pale tulipofungua mioyo yetu kumwamini Kristo. Sasa neno la Mungu linasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Sisi lazima tuushinde ulimwengu. Na neno la Mungu linasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yaani kushinda na zaidi ya kushinda huu ulimwengu, hiyo imani yetu. Sasa kumbuka, imani inakuja kwa wewe kulisikia neno la Kristo. Kwa hiyo kwa kila aliyezaliwa mara ya pili kwa kumwamini na kumpokea Yesu Kristo, basi jitambue upo kwenye kundi la kuushinda ulimwengu huu na mambo yake yote. Nitasoma neno la Mungu nikuongezea hapo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 23, neno la Mungu linasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Haleluya! Kwa hiyo jitambue tu wewe si wa kawaida, umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele, lenye kuleta uzima maishani mwako. Uzima hauletwi kwa vitu maishani mwako, bali unaletwa kwa hili neno la Mungu ambalo sasa ninakuhubiria hii Injili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitambue wewe sio wa kawaida. Nitakwenda na kumaliza na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema mwenye kuushinda ulimwengu huu ni nani? Isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Je, unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Alikuja duniani, akaishi, akasulubiwa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akachukua mizigo yetu yote, masikitiko yetu. Neno la Mungu linasema hata adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Alichukua umauti, akashuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, akapaa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yu hai. Yesu amefufuka, Yesu yu hai, ameshatutangazia ushindi. Ni sisi kwa heri aaminie, kwa sababu hatoaibika. Heri aaminie na kutembea katika maneno ya uzima yaletayo uzima. Hii mbegu iliyokuzaa isiyoharibika, umezaliwa kwa neno la Mungu liletalo uzima. Wewe haujazaliwa kwenye vitu vinavyoharibika kama sijui keki za upako, mafuta ya upako, sijui maji ya upako. Wewe unazaliwa na neno la Mungu liletalo uzima, linalokupa kujitambua wewe ni nani ndani ya Kristo, kwa Roho Mtakatifu ambaye anamfunua Mungu Baba na Mwana, na wote wanakuja ndani yetu, wanafanya makao, na wakishafanya makao, sisi tunakuwa jasiri. Mwenye kuushinda ulimwengu huu ni nani? Ni yule aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno la Mungu. Baba anasema asante. Takwenda kumshukuru Mungu. Shika kwenye moyo wako. Baba anasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa kila mmoja aliyelisikia neno hili. Na kwa jina lako Yesu, hakika ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante kwa ujasiri tulio nao ndani yako Bwana. Baba, katika jina la Yesu nalifunika neno hili kwa damu ya Yesu.
Baba, asante kwa kuwa limeanguka katika udongo ulio mzuri na linakwenda kukuzalia wewe matunda katika jina la Yesu, matunda yenye kudumu kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Sasa kama uko hapa na umelisikia neno hili na bado hujampokea Yesu na uko tayari kumpokea Yesu, au huna uhakika na mahusiano yako na Bwana Yesu, basi tuombe pamoja maombi haya. Nitakuongoza maombi haya, utasema baada yangu. Fungua moyo wako, kumbuka auombi kwangu mimi. Moyo wako ni sura mbele za Mungu, ni kioo mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpe Yesu maisha yako, utembee kwa ujasiri kama sisi unavyotuona tunakuhubiria kwa ujasiri na kutembea kwa ujasiri, kwa kuwa tunamjua tuliyemwamini. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimelisikia neno lako. Asante kwa kulituma neno lako kuja kuniokoa, ambalo ni wewe mwenyewe umeshuka kwa kuwa umenipenda upeo. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ndio maana ninakukimbilia wewe uchukuae dhambi za mwanadamu, na kuomba unisamehe. Ninatubu kwako na kuomba unisamehe. Ninakugeukia wewe leo hii, ninakuomba unisafishe kwa damu yako ya agano jipya. Bwana Yesu, ninakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, ninakupenda na ninakuamini kabisa. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, na ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu, u hai. Na kwa sababu hiyo mimi nami niko hai ndani yako. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia Bwana Yesu na neno lako na Roho wako Mtakatifu na uweza wako na nguvu zako kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina lako unijaze Roho wako Mtakatifu, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze Roho wako Mtakatifu na mafuta yako yakafurike ndani yangu, ambaye ni Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Ni kwa jina lako Bwana Yesu ninakutwika wewe mizigo yangu yote. Umesema nije kwako niliyeelemewa na mizigo, na leo hii mimi nimekuja kwako Bwana Yesu. Asante kwa kuwa umenipokea mimi na mizigo yangu yote katika jina la Yesu. Sasa ninakupa sekunde kadhaa, ile mizigo iliyokuwa inakulemea kwa imani uliyopata katika neno hili, wewe mwambie tu Bwana Yesu, nakutwika magonjwa yote, chukua. Maumivu haya ni ya kwako, sio yangu tena. Umauti huu, magonjwa sio ya kwangu tena. Kupungukiwa, umasikini, Bwana Yesu, sio fungu langu tena. Vyote na kutwika wewe. Kwa nini umesema hivi, nije kwako mimi niliyeelemewa na mizigo? Kwa usiibebe hiyo mizigo wakati tayari umeshampa Yesu maisha yako. Mtwike yeye fadhaa zako zote, maana yeye ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu. Ndivyo neno la Mungu linaniambia. Nakupa sekunde kadhaa. Oh, asante Bwana Yesu. Asante kwa neema hii Baba. Asante kwa vinywa vya watoto wako Baba, wamekuamini wewe Yesu, uliye jibu la maisha, uliye nuru ya ulimwengu. Umesema nuru yako ikituangazia, giza halitotuweza kamwe. Fungua kinywa chako, mtwike, na ukisha mtwika, amini, anachukua. Usiondoke navyo. Yaani tukisema amen, imekwisha. Asante Bwana Yesu. Hakika Bwana Yesu, utukufu wa nyumba yako katika nyakati hizi ni mkubwa Kuliko ule wa mwanzo. Sante Baba kwa Roho wako Mtakatifu anayejishughulisha sana na mambo yetu usiku na mchana, asiyelala, asiyesinzia kwa ajili yetu. Sante Roho wa Mungu sasa, maana unapita kwa kila mmoja, kwa kila kiungo cha Kristo, na nguvu zako na uwezo wako unadhihirika sasa. Sante Bwana Yesu, falme na mamlaka za giza zinaanguka kama umeme. Shetani na mawakala wake wote wanaanguka kama umeme, wanaachia mwili wa Kristo, wanaachia hatua za watoto wa Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, lenye amri juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Shetani, umelisikia hili. Hii ni amri kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliokuwa umewashikilia watoto wa Bwana unaachia sasa, unaachia sasa. Ninawafuta machozi, ninajenga ujasiri ndani yao, ninajenga kusonga mbele kwa jina la Yesu, ninajenga ukasonge mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye, ile nuru ya Kristo ing'ao gizani, na giza halitokuweza kamwe, kwa kuwa nuru ya Kristo imekuangazia na utukufu wa Mungu ukadhihirike, na wote wanaokuona wakakiri ya kwamba hakika unaye Baba, hakika unaye Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wa Mungu, asante mwenye kutuhudumia usiku na mchana. Asante katika jina la Yesu Kristo. Ninakufunika kwa damu ya Yesu na kukuzungushia ukuta wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, na jina la Yesu lo ngome imara likakufunike wewe na nyumba yako yote na kizazi chako chote kwa jina la Yesu. Hakutokuwa na wakupotea hata mmoja katika jina la Yesu, bali kupitia wokovu na ukombozi huu Mungu Baba ameahidi anatuokoa sisi na kizazi chetu na nyumba zetu na ndugu zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen, amen. Basi Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu ambao ndio msingi wa maisha yetu kupitia namba hizi jumlisha 255 71829 3144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Tembea katika ushindi na damu ya Yesu ifunike wiki yako yote. Amen.